Pesa pekee ndo ina haki ya kuniambia utajuta ukinipoteza, ila nyewe wengine piteni hivi tu.
Daktari wa mapenzi.
Kulala na mpenzi wangu usizani ndo tutaachana. Tuna malengo makubwa kuliko hata hizo tamaa zake.
Daktari wa mapenzi.
Mtu unamuota kabisa, unamkisi ndotoni, alafu mnakutana asubuhi anakausha, utazani ajui kilichotokea.
Daktari wa mapenzi.
Unamuingiza mtoto wa watu vidole, alafu Jumapili unamuomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Utapigwa na radi ufe komfoko wewe.
Daktari wa mapenzi.
Mtu unajijua kabisa, dakika moja ushamaliza mchezo. Sasa unamvua nguo zote za nini, binti wa watu? Kenge we.
Daktari wa mapenzi.
Mdada wa watu alikuuliza utaweza kuziba pengo la ex wangu? Ukamjibu kama niliweza kuziba pengo la mdomoni mwangu, kwa nini nishindwe kuziba pengo la ex wako? Mtoto wa watu akakupa filigisi, maini, nyongo ili apate furaha. Cha ajabu hakuna chochote ulichoziba pengo kwa ex wake, zaidi umempa tu majonzi, analialia. Insta nzima imejaa mafuriko ya machozi ya mtoto wa watu. Kenge we.
Daktari wa mapenzi.
Hata kama mimba ya kwanza huwa inasumbua, ndo niambie mtoto aliyoko tumboni anataka kusoma meseji zangu?
Daktari wa mapenzi.
Bora ya wewe ambaye huna hela. Sisi wenzako wenye hela tunapata tabu sana kupiga mahesabu.
Daktari wa mapenzi.
Nakumbuka mara ya mwisho kulaliwa juu, nililaliwa na gunia la mahindi, nililia sana.
Daktari wa mapenzi.